Asanteni sana wananchi. Kubwa na la kipekee kabisa, ningeomba nichukue fursa hii adhimu kuwashukuru sana sana mama zetu, dada zetu ambao wamejitokeza kwenye Wananchi Jogging asubuhi ya leo. Tunaposema wanawake ni jeshi lenye nguvu, tunamaanisha wanawake wa aina hii. Wanawake ambao wanaweza wakaacha vitanda asubuhi wakaja kukimbia. Kilomita ngapi leo mkurugenzi?
Tumeenda takriban kilomita 6.
Kilomita 6 na bado wanafika hapa wako fit kweli kweli. Makofi mengi kwa mama zetu ambao wamekuja hapa. Kama tunavyofahamu, kila Machi 8 huwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani, na bahati nzuri kwa mwaka huu kilele cha siku ya wanawake duniani kimeangukia kwenye siku ya mchezo wa Young African dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama Yanga, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha mama zetu, dada zetu wanasherehekea siku yao kwa furaha kubwa. Na furaha ambayo tunaizungumzia hapa ni ushindi tu. Na kama tunavyofahamu, taifa letu la Tanzania linaongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini kabisa na yeye ni mwananchi mwenzetu. Kwa hiyo siku hiyo tuna furaha kubwa ya kusherehekea siku ya kilele cha wanawake, rais wetu kimpatia furaha ya ushindi mkubwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tumeona mwitikio unaendelea kuwa mkubwa kwenye Wananchi Jogging, na kazi sasa imebaki kwa mkurugenzi wetu wa wanachama ambaye atamkaribisha hapa kuja kutuambia nini tunapanga kufanya kwenye hii Wananchi Jogging iwe endelevu, kwa sababu watu wanaonekana wana hamasa nayo. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu shughuli hii tuna mkurugenzi wa wanachama hapa ndugu yetu Haji Mfikiwa, lakini pia tuna mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wetu Sadi Kawembwa, ambao kimsingi ndio jambo hili linahusu kwa asilimia kubwa. Hapa ni wanachama ambao ndio sisi tumekusanyika hapa, lakini kwenye mashindano tunaye mzee wetu Sadi ambaye ndiye anaandaa logistics zote kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Real Bamako. Kubwa ambalo nawaomba wananchi, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Tumeona mwitikio mkubwa wa makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wamejitolea kununua tiketi kwa ajili ya wanawake kuja kuhudhuria mchezo huu wa siku ya Jumatano. Na kama tulivyoahidi, wanawake wote ambao wameshiriki mbio hizi leo wanapata tiketi zao hapa bure kabisa. Waende wakajiandae waje Benjamin Mkapa. Lakini mkurugenzi anaweza akatoa ofa na sisi wanaume ambao, au sio?
Tumewasindikiza wanawake.
Kwa Mkapa tuliwasindikiza kidogo mama zetu, kilomita 6 sio mchezo. Kwa anaweza akatufikiria. Tiketi zipo za kutosha, anaweza akatufikiria kwa sababu mwitikio ambao makampuni yameonyesha ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya Jumanne sasa ambayo tulitangaza, Jumanne ndio itakuwa kilele cha uuzaji wa tiketi hapa Jangwani. Hii ni siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo siku hii tunaendelea kuyakaribisha makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kununua tiketi ya kuhakikisha wanawake wanahamasika na wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kusherehekea kilele cha siku yao duniani wakiwa wanaangalia mpira mzuri. Kwa hiyo Jumanne sasa tutakuwa na zoezi kubwa la kuuza tiketi, na zile ambazo zitakuwa zimenunuliwa na makampuni tutazigawa hapa siku ya Jumanne kwa dada zetu wote ambao watakuja hapa makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwa fursa hii nimkaribishe mkurugenzi wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa. Naamini yeye ndiye anatuongezea tiketi pia kugawa zoezi la kugawa hizi tiketi kwa watu wote ambao wameshiriki hapa, hususan kina mama. Alafu atakuwa na machache ya kutuambia kuelekea mchezo wa Jumatano. Karibu sana mkurugenzi.
Kwa Mkapa Full shangwe! Kwa Mkapa Full shangwe! Na mimi nawashukuru kwa kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo, lakini kabla sijazungumza kwangu, ningependa niwe wa mwisho kuzungumza Nataka nimkaribishe mkurugenzi wa mashindano atuambie, sio tumewaita watu tunawauzia watu tiketi, kumbe mechi yenyewe hakuna. Kwa hiyo atuthibitishie hapa leo kwamba hiyo mechi itakuwepo na nini ambacho kimeshafanyika katika maandalizi ya mechi hiyo kabla hatujaenda mbali. Karibu.
Kwa Mkapa, kwa Mkapa, ndugu zangu, nikutoe hofu mkurugenzi, maandalizi yote ya mchezo tunasema kwa sisi Yanga yameshakamilika na mchezo ni tarehe 8. Wageni wetu ambao tunahitaji tuwaambie waione nguvu ya wanawake wa Tanzania wamewasili alfajiri ya leo, tayari wako nchini. Viongozi wengine wote wahusika wa mchezo huo wanaendelea kuwasili. Kwa hiyo tarehe 8 kwa Mkapa saa 1 usiku tunahitaji kubadilisha huo usiku kuwa wa furaha kubwa sana kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tunachowaomba washabiki wetu, wanachama wetu, tujitokeze kwa wingi na tufanye yale tuliyofanya zaidi ya tuliyofanya TP Mazembe, ili watu wajue nini maana ya Yanga. Kwa hiyo niwaambieni kila kitu kipo, kutetema kupo, na saluti za mtoto wetu pia zitakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana.